Oh, Pivo, thank you. Jembe gumu anacho. Jesus, my Lord, my Jesus. Sina, natumia yako. Oh, nitakusaidia. Nitakusaidia mira yangu. Yes, Faida anacho. Neis anacho. Oh my Jesus. Watu wanavyo vioo. My Jesus. Flora anacho. Yes, Margaret anacho. Oh my Jesus. Oh my Jesus. Jesus, Jesus. People of Kenya, don't forget I'm coming there. Repa Kairo Shestevisha. Lea anacho. Kwa tayari mmeniaminisha, wengi mnacho. Wale ambako hamuko na kioo, utaangalia kwa kioo yangu. Lakini ukiwa nacho ni nzuri, kwa sababu utakuwa unaona image yako kwenye kioo. And then kuna kitu nataka nikufundishe hapa. Hakikisha una meditate spirit juu yako, ndani yako, pamoja na wewe. Kuna mtu ambaye unaumwa, tafakari na anza kuiona roho kwenye akili yako. Yaani unapojiangalia kwenye kioo, ona kwamba kuna roho. Japokuwa roho haionekani, ona kwamba kuna roho. Unajua haya mambo ni ya imani. Ona kwamba mimi yule nina roho ile pale roho. Una meditate, unatengeneza tafakari. Unatengeneza tafakari. Am I talking to somebody? Yaani usiombe tu kujitazama kwenye kioo, jifunze kuwa mtu wa rohoni. Nikisema ya kwamba roho ya utajiri, ione kwamba iko juu yangu. Yes, uanze kuiona kama iko juu yako. Nimefundisha habari ya roho inayofanya kazi juu ya mtu, ndani ya mtu na pamoja na mtu. Kwa hiyo unaweza ukasema nataka roho ya kupendwa iwe juu yangu. Yes, una meditate, unaiona ile roho. Yaani licha ya kwamba roho haionekani, lakini unatengeneza picha, image. Unatengeneza picha kwenye akili yako ya kwamba roho ile pale juu yangu, ile pale juu yangu. Kesho nitaanza kupendwa, kesho nitaanza kukubarika, kesho nitaenda kwenye biashara, watu watapenda biashara yangu. Ile tu umetengeneza fikra, ndo roho yenyewe. Marobo shesta visha tosha. Sasa kila mmoja anajua roho anayoitaka na imletee nini. Utakuwa unaiomba hiyo roho, lakini mimi nitakuongoza kwenye maombi kidogo, na kisha nitakupa nafasi ya wewe kuangalia kwenye kioo na kutamka unachokitaka, kutamka roho unayoitaka. Wewe sema tu, kuna mtu anataka roho ya ushawishi, influence. Kuna mtu anataka roho ya fedha, biashara ikue. Hakikisha unasema, hakikisha unaongea, hakikisha unatamka. Wakati unatamka roho yangu ile pale, na nina roho kutoka kwa Mungu ile ya mafanikio. Yes, hakikisha unakuwa mtu ambaye ni spiritual, unatengeneza imagination, image. Image imetokana na neno ima. Ninataka roho ya kupendwa,
Mimi
ninataka roho ya mema
umetulizaje,
yaanze kuja juu yangu sasa hivi,
nimekwepaje
yaanze kuja juu yangu sasa hivi. Nataka roho ya uponyaji
jamani, ni
ije juu yangu sasa hivi, ije juu yangu sasa hivi. Nataka roho ya biashara
sina cha
ije juu yangu sasa hivi. Nataka roho ya mafanikio ije juu yangu sasa hivi. Nataka roho ya kibali
ni Mungu
ije juu yangu sasa hivi. Sema, Bwana Yesu, neno lako linasema utawamwagia wote wenye mwili roho yako, na mimi ni mwenye mwili, nimwagie roho yako, roho ya baraka na mafanikio iwe juu yangu, roho ya utajiri na kazi iwe juu yangu.
Roho ya afya na uzima iwe juu yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho iletayo utajiri iwe juu yangu. Roho iletayo wateja iwe juu yangu. Roho iletayo kibali na kupendwa iwe juu yangu. Roho iletayo afya na uzima iwe juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yesu akubariki. Sasa wakati huu ni wakati ambao mimi naingia kwenye maombi kwa ajili yako, na wewe utakuwa ukiangalia kioo chako na kusema roho fulani iwe juu yangu, roho fulani iletayo kitu fulani iwe juu yangu, roho fulani iletayo kitu fulani iwe juu yangu. Hakikisha una confess kwa mdomo wako, unatamka kwa mdomo wako, usinyamaze, itamke ile roho unayoitaka. Maandiko yasema hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Kwa hiyo roho fulani inaweza ikaleta kitu fulani kwako. Mimi sijajua unachokitaka, lakini roho unayoitaka italeta hicho kitu. Kwa nataka utamke hiyo roho. Kuna mtu anataka roho ya kibali iletayo kibali. Wewe sema tu roho ya kibali iletayo kibali iwe juu yangu, iwe juu yangu, iwe juu yangu kwa jina la Yesu, iwe juu yangu. Hakikisha unaangalia kwenye kioo chako wakati unaongea. Roho ya uzima iletayo afya, roho ya uzima iletayo uponyaji iwe juu yangu, iwe juu yangu, iwe juu yangu. Roho ya fedha iletayo fedha, roho ya fedha iletayo fedha iwe juu yangu, iwe juu yangu. Roho ya utajiri iletayo utajiri iwe juu yangu, iwe juu yangu. Kwa hakikisha una confess muda wote ukiwa unaangalia kioo. Hakikisha una confess, unatamka. Nakwambia ukweli, hiyo roho itakuja juu yako na utaanza kupata. Kuna mtu anataka kuolewa, wewe ongea tu, roho ya ndoa iletayo ndoa, roho ya ndoa iletayo kuolewa, njoo juu yangu, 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 njoo juu yangu. Nakwambia ghafla kuna kitu kitakuja kwako, utashangaa. Rapakosha stoti Steve. Yes, naomba niingie kwenye maombi sasa. Umeshajua namna ya kuomba, nataka niingie kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja mbele zako Mfalme kwa ajili ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, tunayo imani katika Yesu. Endelea kuomba sasa kila mmoja. Baba, tuna imani katika Roho uliosema siku za mwisho utaimwaga juu ya wote wenye mwili. Watu hawa ni wenye mwili, e Bwana, hakuna mtu ambaye hana mwili hapa, wote wana mwili. Kwa hiyo Baba, tuna imani na wewe kumwaga Roho juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninawaombea watu hao, ukawamwagie Roho. Kuna mtu anataka roho ya uponyaji, kuna mtu anataka roho ya utajiri, kuna mtu anataka roho ya kuinuliwa, kuna mtu anataka roho ya kibali, kuna mtu anataka roho ya afya katika jina la Yesu Kristo. Mwingine anataka roho ya ndoa. Baba, ninakuja kwa ajili yao, ninawaombea kwako e Bwana, roho hiyo ikamwagwe juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, mwaga hiyo roho juu yao. Yule anayetaka roho ya uponyaji, ikaje roho ya kupona juu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anavyosema anataka roho fulani, ninamwombea kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mpatie roho kwa jina la Yesu. Baba, mpatie roho kwa jina la Yesu. Baba, mpatie roho kwa jina la Yesu. Roho ya utajiri ikaje juu yake, roho ya kazi ikaje juu yake, roho ya biashara ikaje juu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Apokee hiyo roho anayoitaka, apokee hiyo roho anayoitaka. Ninamwombea anayetaka kuwa mfanyabiashara, apokee roho ya biashara, apokee roho ya biashara kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya biashara ikaje juu yake, roho ya kazi ikaje juu yake. Baba, kuna mtu amefanya miaka mingi hajapata kazi, ninamwombea roho ya kazi ikaje juu yake. Mwingine anakataliwa miaka yote, hajakosea, anakataliwa. Namwombea roho ya kibali ikaje juu yake kwa jina la Yesu. Roho ya kibali njoo, roho ya kibali njoo, roho ya kibali njoo, njoo inua nyota yake, njoo isaidie nyota yake, njoo msaidie huyu ana roho za magonjwa.
Zinamwonea kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uzima njoo, roho ya uzima njoo, roho ya uzima njoo, roho ya uzima njoo, njoo kwenye mwili wake, njoo kwenye mwili wake, njoo kwenye mishipa yake, njoo kwenye viungo vyake, njoo roho ya afya, njoo roho ya afya. Njoo kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye hana afya, yeyote ambaye anaumwa, yeyote mwenye matatizo, yeyote mwenye shida, nasema roho ije juu yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho njoo mara moja, roho njoo kwake. Anayehitaji afya apokee roho ya afya, anayetaka fedha apokee roho ya fedha kwa jina la Yesu, apokee roho ya fedha kwa jina la Yesu, apokee roho ya fedha. Anayetaka hela, nasema apate hiyo roho, apate hiyo roho, apate hiyo roho, apate hiyo roho, apate hiyo roho. Jiangalie kwenye kioo, anza kujitabiria, roho fulani iko juu yangu, roho fulani iko juu yangu, roho fulani iko juu yangu, roho ya hela iko juu yangu, roho ya kibali iko juu yangu, roho ya kupendwa iko juu yangu, roho ya afya iko juu yangu. Endelea kujitabiria unachokitaka. Wewe unayetaka kuolewa, sema roho ya kuolewa iko juu yangu, roho ya kuolewa iko juu yangu, roho ya kuolewa iko pamoja nami kwa jina la Yesu. Pokea roho, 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 pokea kwa Yesu Kristo. Ripakakakakaka. Ninasema hiyo roho inakuja. Mungu anamwaga roho juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu mwagwa, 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 mwagwa kwa watu hawa. Repakoshatayabakaya. Kuna mtu biashara yake imefilisika, ameenda kwa waganga, roho wa Mungu hajafanikiwa. Leo mwagwa juu yake kwa Yesu Kristo, mwagwa juu yake kwa Yesu Kristo, mwagwa kwenye biashara yake kwa Yesu Kristo. Repakoshatayababa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho wa Bwana mwagwa. Anayetaka kufanikiwa, roho ya mafanikio ije, roho ya mafanikio ije, roho ya mafanikio ije, roho ya mafanikio ije. Yes, endelea kuomba kila mmoja, endelea kusema roho fulani iko juu yangu, roho fulani iko juu yangu, roho ya hela iko juu yangu, roho ya afya iko juu yangu. Endelea tu kukiri hiyo roho, endelea tu kukiri hiyo roho. Na mimi naona Mungu anamwaga roho juu yako, analeta roho ya kazi. Umekaa miaka mingi una kazi, roho ya kibali kwenye kazi yako, pokea kwa Yesu Kristo. Roho ya kibali cha ndoa, pokea kwa Yesu Kristo. Repa kaya kai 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 etakoropopopopapa ripakosha taya bakai kai entoropokoshe tepakaye, in the name of Jesus Christ. Ripakosha taya ripakai kai kai enta kai doshe ripakoshe tapai rikarobo papa papa. Pokea hiyo roho, pokea hiyo roho, pokea hiyo roho. Wamefanya biashara kwa chuma urete, maroho ya giza yanawasaidia. Ninakemea hiyo maroho. We utapata roho wa Mungu, itakuja kukusaidia roho. Pokea hiyo roho, pokea roho, pokea roho, pokea roho, pokea hiyo roho, pokea roho, pokea roho, pokea roho, pokea roho, pokea roho, pokea kwa Yesu, pokea. Rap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 a. Unayeumwa pokea roho ya uponyaji. Unayeumwa pokea roho ya uponyaji. Ripa kai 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 kai. Nasema pokea roho ya uponyaji. Pokea roho ya uponyaji. Pokea roho ya uponyaji. Pokea roho ya uponyaji. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Ripa kosha tavisha. Repa kai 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 kai. Enta karobo sheta visha tusha. Ripa kosha totefa kika tosha. Repa kai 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 kai. Yes, Lord. My Father, my Father, roho zikamwagwe kwa watu, roho yako ikamwagwe kwa watu, roho yako ikamwagwe kwa watu. My Father, my Father, achilia roho kwa ajili ya watu, achilia roho kwa ajili ya watu. Wamekuwa maskini, wapokee roho, wapokee roho kwa jina la Yesu Kristo. Ripakosha tayabayaka ripa kai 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 kai. Nasema hiyo roho inakuja juu yako. Pokea, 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 pokea kwa Yesu Kristo. Umekuwa ukikataliwa, ninakuambia pokea roho ya kupendwa kwa jina la Yesu Kristo. Receive in the name of Jesus Christ. Receive in the name of Jesus Christ. Yes, tunaingia kwenye maombi ya kuondoa roho chafu.
Maandiko yanasema katika Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 15, hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Kuna mtu uko na roho ya magonjwa inakuletea magonjwa, una roho ya kukataliwa inakuletea kukataliwa. Nataka utakuwa unajiangalia kwa kioo, halafu nasema roho ya kukataliwa toka juu yangu, roho ya magonjwa toka juu yangu, roho ya umaskini toka juu yangu. Angalia mazingira yako, angalia afya yako, angalia hali yako, kile ulicho nacho kile ambacho ni kibaya kimeletwa na roho fulani. Utakuwa unasema tu madeni na roho ya madeni toka juu yangu. Utakuwa unajiangalia halafu unajiambia, jiangalia halafu jiambie. Kioo kazi yake ni kukuonyesha ulimwengu wako wa roho. Kwa hiyo utakuwa unajiangalia halafu unajiambia, roho ya madeni toka juu yangu, toka juu yangu, na kuona roho iliyoleta madeni, roho iliyoleta kukataliwa, roho iliyoleta usingle mother, roho iliyoleta usingle father, roho iliyoleta kitu fulani. Unakuwa unaongea roho iliyoleta kukosa kazi, na kuona toka, na kuona toka, na kuona toka. Kwa hiyo utakuwa unaongea kama ile roho unaiona. Unapojiangalia kwenye mirror, ione roho inayoleta matatizo kwa imani, ione. We walk by faith, tunatembea kwa imani. Mambo yasiyoonekana tunayaona kwa njia ya imani. Maroboshetakai. Yes, sema kwa jina la Yesu, ewe roho uletaye madeni, toka juu yangu. Ewe roho uletaye magonjwa,
Sitaki kuitazama
toka juu yangu.
mwenzenu,
Ewe roho uletaye umaskini,
mwenzenu, yangu ni ya shida,
toka juu yangu. Ewe roho uletaye kukataliwa, toka juu yangu.
roho ya
Ewe roho uletaye laana,
machozi yanitoka
toka juu yangu.
mwenzenu,
Ewe roho uletaye maadui, toka juu yangu, toka juu yangu, toka juu yangu, toka juu yangu.
mwenzenu, leo nimefukuzwa mwenzenu, wote waliacha mwenzenu,
Ewe roho uletaye magonjwa, toka juu yangu, toka juu yangu, toka juu yangu, toka juu yangu.
mengi mwenzenu, sitaki kuitazama
Ewe roho uletaye udhaifu,
mimi leo ya
toka juu yangu, toka juu yangu. Sema wewe roho uletaye giza kwenye maisha yangu,
mwenzenu,
wewe roho uletaye giza kwenye maisha yangu,
mwenzenu,
wewe roho uletaye giza kwenye maisha yangu, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Endelea kusema toka tu, endelea kusema toka, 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 toka. Unakuwa unahitaji roho yoyote ambayo unaiona iko kwenye maisha yako, unaangalia hali ulio nayo, unajua kuna roho imeleta. Kuna mtu ni mlevi na unatamani kuacha pombe, lakini unashindwa kwa sababu kuna roho imeleta. Sema toka, toka, toka. Roho uletaye pombe, ulevi, toka, toka, toka. Roho uletaye umaskini, toka, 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 toka. Endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema. Yes, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe roho ya giza, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya toka kwa Yesu Kristo. Nasema toka, mwachie huyo mtu kwa Yesu Kristo. Moto ukawake, moto ukawake, moto ukawake. Roho ya madeni, roho ya ukatariwa, roho ya magonjwa, toka kwa Yesu Kristo hai. Ninakukemea kwa Yesu Kristo. Kupitia kioo unaonekana, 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 kupitia kioo unaonekana. Toka, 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 toka. Yes, naona vinatoka, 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 vinatoka. My God, naona hiyo roho inatoka. Kuna mtu tayari unatapika, hiyo roho inatoka, toka, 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 toka.
atafanya
My Jesus, my Jesus, my Jesus. Yes. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
adui
Repakosha tukatia pai intakosha papa papa rikaropa ikatosha tevisha tusha. My God, toka we roho, toka we roho, toka roho ya giza, toka roho ya magonjwa, toka roho ya pressure, toka roho ya sukari, toka roho ya HIV. Come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Haiwezi kustahimili. Angalia kwenye kioo chako, haiwezi kustahimili hiyo roho ya giza, haiwezi kustahimili hiyo roho ya giza. Kuna mtu anasikia kizunguzungu, nasema hiyo roho itoke, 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 hiyo roho itoke. Toka kwa Yesu Kristo, toka kwa Yesu Kristo, toka kwa Yesu Kristo, toka we roho ya giza. Mara pa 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 ripakosha taya ba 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 ba. Yes, yes, yes. Endelea kuomba, hiyo roho inatoka. Hiyo roho inatoka kwa Yesu Kristo. Hiyo roho inatoka. Wewe sio wa kuwa maskini, kuna roho iko juu yako. Kuna wengine mko na roho za mizimu zinakuja kila siku kwenye maisha yako, unaziona. We roho toka, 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 we roho ya giza, toka machio yo dada, toka we roho ya ukoo. Kuna mtu kila siku unamuota babu yako, unamwona babu yako, unamwona babu yako. Haya, babu yako adhirike kwenye hicho kioo. We babu dhihirika, we babu, we bibi, we shangazi, dhihirika, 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 dhihirika. Onekana kwenye hicho kioo, onekana, onekana, onekana kwa jina la Yesu. Nasema onekana sasa hivi, onekana, nadhihirisha hizo roho. Kuna mtu utaanza kuona vitu vya ajabu. Rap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  Yes, yes, yes. Kuna mtu huyu anashindwa hadi kusimama, anasema nasikia miguu yangu yote ni mizito. Yes, magoti yangu yamejaa mpaka na nikaketi. Yes, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Rapakosha tayama. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante kwa ajili ya miujiza, kwa ajili ya ishara, kwa ajili ya maajabu. Bwana Yesu asante. Robosha kataya makosia. Huyu anasema naishiwa nguvu, naishiwa nguvu, naishiwa nguvu. Yes, kuna mtu anasema I feel fear. Yes, hiyo roho inakutoka kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho inakutoka kwa Yesu Kristo. Anasema nasikia mabega, mabega uchungu kwa Yesu. Hiyo roho inatoka juu yako kwa Yesu Kristo. Marobo ba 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 ba. Mwingine anasema kichwa kinaniuma kwa Yesu Kristo. Nasema kichwa kikuachie kuanzia sasa. Hiyo roho imetoka kwa Yesu Kristo. Imetoka, imekuachia kwa Yesu Kristo. Imetoka hiyo roho ya giza. Mama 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 ripa kosha tosha fisha. Yesu anasema nasikia kuishiwa nguvu na kohoa. Kohoa hivyo vitu vitoke. Kohoa hivyo vitu vitoke. Kohoa hivyo vitu vitoke. Yes, unaweza ukatuma request. Natamani watu wote hapa mjifunze kutuma request. Ukitaka kutuma request unakuja kwenye hiyo sehemu iliyoandikwa, kuna sehemu naona kama kuna watu wawili hivi, unaigusa hiyo. Ukiigusa hiyo unakuwa umetuma request. Kuna sehemu atakwambia uweze kubonyeza tena, wewe bonyeza hapo. Nataka watu mweze, yes, mweze kugusa hiyo alama mtume request ili ya kwamba nikikupandisha na kuwa kirahisi. Rapaposha tarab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 a. Moto kwa Yesu Kristo hai. Roho wa Mungu mwagwa, mwagwa, mwagwa kwa watu hawa. Mwagwa kwa Yesu Kristo. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Moto kwa Yesu Kristo hai. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Yes, ripakosha tayaba kai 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 kai. Roho ya Mungu mwagwe kwako. Hauwezi kufa maskini, huwezi kufa na magonjwa. Pokea kwa Yesu Kristo, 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 pokea kwa Yesu Kristo. Receive the name of Jesus Christ. My Jesus, my Jesus. Mwingine anasema my reggae hearts. Yes, ripakosha toya kaikaka. Mighty of Jesus Christ, mighty of Jesus Christ. Wewe unatapika, andika hapo ninatapika. Kuna mtu unaona anatapika na hawezi hata kuandika. Yes, Mungu akupe neema kwa jina Yesu, ufunguliwe kabisa. Mighty name of Jesus Christ. Repakosha tayabakia. Yes, mwingine anasema moyo unavuta, hiyo ni roho ya mauti, itoke juu yako. Itoke roho ya mauti juu yako. Kuna mtu anasema anatapika. Yes. Yes, kuna mtu anasema anatapika. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Mtu anasema natapika, natapika, natapika. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus.
Yeah, natapika,
Tapika, tapika, tapika. Fungua kamera yako tukusaidie. Fungua kamera yako tukusaidie. Repa koja tavija tosta vinta kaika. Repa kai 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 kai. Nasema tapika kwa Yesu Kristo. Pika kwa Yesu Kristo. Tapika kwa Yesu Kristo. Yes, kila roho ya giza itoke. Tapika kwa Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus.
najisikia vibaya. Ah,
Tapika hiyo sumu kwa Yesu Kristo. Itoke ndani yako.
najisikia vibaya.
Name of Jesus Christ.
Oh,
Reposha.
najisikia nguvu zinaisha, siwezi hata najaribu lakini
Unajaribu kuwasha kamera. Jaribu kuwasha kamera, nimeona una uwezo wa kuwasha kamera.
yeah, nipo gizani
My Jesus, my Jesus. Kila mmoja uliye kwenye live hii, Mungu akutendee muujiza. Roho ya Mungu itamwagwa juu yako na unapokea muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Nilisema wale ambao mnatafuta watoto, okay, uko kwenye giza, uko kwenye giza
nipo, yeah, umeme umekatika.
au umeme umekatika,
Ndiyo mtumishi, nipo gizani.
unasikia nini?
Yeah, nipo gizani.
Nasema huku unajisikiaje? Umetapika au huku unatapika?
Nilianza kama kuna kitu kina
Eh?
Sana. Nimetapika, nilianza kujisikia vibaya kama kitu kinanikaba, kama kitu kinanikaba. Ya, baadaye nimeanza ulivyoanzilisha maombi nimetapika kwa kweli.
Unasikia bado kuna kitu kama kinakukaba. Umetapika sana.
Nilianza kama nakabwa na kichuzo sana, nimetapika, sijawahi ona, nimetapika sana.
Hujawahi kuona? Eh?
Ni sijui ya jana ulivyokuwa kwenye kioo, nilivyoanza kusikiliza nilisikia kulia sana bila sababu, nilijikuta tu nalia sana sana ya.
Ndio.
Ila leo tena nimejishangaa naishiwa nguvu, baadaye nimeanza kutapika ya, nimeanza kutapika, nimetapika sana.
Ndio. We uko nchi gani?
Ah, so rahisi.
Uko wapi?
Nipo Iraki, nipo Iraki,
Au uko Iraki?
Iraki.
Sawa, Yesu anakufungua leo katika Yesu.
Yeah.
Hiyo roho itoke ndani yako.
Amina, amina.
The name of Jesus Christ, you devil, lose your power.
Tumbo linaniuma, linavuruga tumbo linauma.
Lose your power.
Amina,
Lose your power. Lose your power. Lose your power. Lose your power.
amina,
Lose your power. Mighty name of Jesus Christ. My God, Mungu anakupenda na Mungu amekufungua.
amina, amina.
Mungu anakupenda na Mungu amekufungua.
Tumbo linaniuma.
Hongera sana kwa kufunguliwa.
Nilikuwa na matatizo ya mkono miaka 3 sasa, inanisumbua inanisumbua sana. Nishaenda hospitali zote, hamna kitu.
Ndio.
Oh, yeah, huwa inanisumbua sasa hivi tena, so nimetapika, nasikia tumbo kuuma.
Umesema?
Yaani nimemaliza kutapika, nasikia tumbo linaniuma, tumbo linauma.
Halo?
Nasema tumbo linaniuma.
Halo?
Halo,
Sijajua ni mimi lakini simsikii.
halo. Nasema nimemaliza kutapika, tumbo linaniuma sasa.
Unasikia tumbo linauma.
Ya, tumbo linaniuma.
Umesema ulikuwa na shida ya mkono.
Mkono miaka 3 unanisumbua sana. Nimeshajaribu kila sehemu hospitali, nimetumia dawa lakini oh,
Umetumia dawa lakini bado.
bado hospitali nimeenda sana tu, lakini nikienda hamna kitu.
Ndio.
Mm. Mm.
Yesu amekuponya siku ya leo. Hautakuwa na maumivu wala shida kwenye mkono.
Amina, amina, amina,
In the name of Jesus Christ. Amen.
amina.
Utaangalia huu mkono na tumbo umeponywa katika jina la Yesu. Oh my Jesus, oh my Jesus. Hakikisha unatuma request yako. My Jesus, my Jesus. Kuna mtu ambaye unasikia kupona. Kama umesikia kupona, kama una ushuhuda, hebu niandikie hapo. Wale mko na ushuhuda, tafadhali nataka wale kweli wako na ushuhuda. Naomba nieleweke. Nataka wale wenye ushuhuda. Kwa nataka wale wenye ushuhuda. Kama una ushuhuda, andika nina ushuhuda. Kama umefunguliwa, sema nimefunguliwa. Yaani hakikisha kweli umetendewa hicho kitu. Usiandika imradi niweze kukupandisha. No, nataka watu waliotendewa. Sawa sawa. Oh, kamera yangu iko na shida. Ya hii shida ilikuweko muda mrefu, sijajua bado. Poleni sana kwa usumbufu. My Jesus, my Jesus. Repa koja toste visha. Yes, Apostle, angalia watu nani, First Lady, angalia watu walio na shuhuda. Watu walio na shuhuda, hakikisha unawa note. Yes, kamera yangu iko na shida. I'm very sorry. Repa koja vishia tusia. My Jesus, my Jesus. My Jesus, my Jesus. My Jesus, my Jesus. Nataka mtu aliyeandika nina ushuhuda, sio mtu aliyeandika mimi, no. Mtu aliyeandika nina ushuhuda. Nataka mtu aliyeandika nina ushuhuda. Kuna huyu anaitwa Francois,